Mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa. Ilikuwa ni mechi ya namna gani, na kama ambavyo umeiona ilikuwa na ugumu kiasi gani?
Gemu ilikuwa ngumu sana, gemu ilikuwa ngumu, lakini kwetu sisi ni nyepesi. Hakuwagi game ngumu ukicheza na Yanga. Kwako ndo itakuwa ngumu, lakini kwetu sisi nyepesi. Muda wote sisi tuna, yani unajua wananchi tuna relax, tunajipangia dakika ngapi goli linafungwa. Mimi niseme tu, limepigwa mpira murua utamu halu wantende, simliwaita mashujaa, kumbe kwa Yanga vibonde.
Eh,
Wamepigwa na butwa hawajui wapi waende. Yanga imewachanganya na wewe itakuchanganya. Na leo nawe kawazi, sikiliza hii siri, mfalme wa Chamanzini mmoja muda siri.
Siri.
Bwana Mudathir Yahya mechi ya pili anafunga bao katika zile dakika zake za jioni kabisa. Inaweza ikawa ni furaha kiasi gani kwa upande wako?
Furaha tele hajaanza leo, unajua kaanza na Namungo, watu wacheza nao juzi nani hapa?
Ya nani kigo ukishapiga unasahau.
Watu tushasahau sijui. Bwana na Masokwe ndo wa leo.
Masoko nayo yamepigwa leo tunasahau leo leo
Kwa hiyo mara kadhaa yeye amefanya, sisi hatuandafii mtu, hatuogopi mtu. Yeyote anayekuja aje na atapigwa.
tu.
Yanga shukuru Mungu na shangilia, mpira umeisha, refa ndio kapuliza filimbi. Lakini bado tushangilie. We. Na uwanja tayari unaitwa Mudathir Complex.
Yaya Complex.
Mudathir?
Yaya Complex.
Yaya Complex.
Uwanja wa Azam.
Sasa Azam anaofanyia nini? Anayeutendea haki ni Mudathir.
Azam kesho ndo anamtungua kolo dunduka kolibwanje ambao wanafuga panyarodi kwenye jengo la wenzao. Sisi tumekarabati jengo lile la Yanga, wao wanafuga panyarodi pale Msimbazi, waache. Ndio maana hata wenyewe viongozi hawaendi, wanaogopa kukabwa na panyarodi.
Bwana Godi Yanga, umecheza dhidi ya wanajeshi.